Aya, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. The channel iko na truth. Utapata kwa TikTok, utapata kwa YouTube. Kwa TikTok follow, kwa YouTube subscribe the channel. Nataka kuongea ukweli na nimekuwekea picha ya watu wawili hapa. Nataka kuambia ukweli, kitu kama wajui wasipanue mdomo wala wasiongee vile wao wanapenda au kwa sababu wanapenda mtu fulani amefanyiwa kitu fulani pale. Kuna jamaa huyu ako na kofia anaita Pascal Sugu. Anaita Pascal Sugu. Pascal Sugu anasema ile ODM imefanya, wamefanya vibaya, wamefukuza hawa kwa sababu gani? Na wanataka watu kwa ground wafanye vizuri. Hiyo ni tabia mbaya, sio ni dikteta. Amesema vitu nyingi. Before aseme hizo, mi swali nauliza, what ODM imefanya ni kisheria au si sheria? Kama ni sheria, shida iko wapi? Kama si sheria, shida iko, utasema umedhulumu hao watu, lakini kama ni sheria, shida iko wapi? Na mbona unalalamika? Na mbona wanapinga party leader? Mbona wafuatani na party leader? Wewe niambie mtu mmoja kwa Rift Valley, MP mmoja kwa Rift Valley ambao anapinga William Samoei Ruto kwa mabaya, kwa mazuri. Kwa nini wampingi? Kwa sababu ni kingpin ya Rift Valley. Ya pili ni chama leader wa UDA. Sasa hawezi mpinga. Wewe niambie MP gani anampinga? Na hawa kwa nini hawa MP wanapinga Raila Amolo Odinga? Ni kingpin wa Nyanza, tena ni Wajaluo wote wanampinga, tena ni chama leader wa ODM. Mbona wanampinga? State House hakunanga job. State House ni chai, ni tumbo yako. Kuna huyu jamaa pia anaita General nini? Gerard Masai. Huyu jamaa anaita Gerard Masai pia. Yeye pia yuko kwa TikTok. Watu wawili wako kwa TikTok. Gerard Masai anasema Raila ni dikteta kwa sababu chama ni yeye, akisema hivi na ni hivi, kama si hivi ni hivi. Boss, swali mimi nauliza we pia, what ODM amefanya kufukuza hawa kwa chama, wamefuata sheria au hawajafuata sheria? Kama wamefuata sheria, shida iko wapi? Kama hawajafuata sheria, shida iko kwa sababu gani? Anawadhulumu. Lakini kama amefuata sheria, shida iko wapi? Ya pili, Raila unasema ni dikteta, amefukuza watu kwa chama. Sawa, yeye ni dikteta kwa chama. We Ruto wenyu au party yenyu ni dikteta, sameua Wajaluo juu maandamano. MP gani kwa UDA amepinga? Sema hakuna. Na we tena nakuuliza, we Masai, niambie Rift Valley MP gani anapinga William Ruto? Kwa sababu gani ampingi? Kwa sababu ni party leader. Ya pili ni kingpin yao. Na kwa nini wao utakubali au MP wapinge Raila au MP wapinge chama rulings? Wewe umejua rulings ya ODM party yao, saa ingine hujui. Umejua rulings ya party ya UDA, saa zingine hujui. So wacha sheria ifuate mkono wake. Nyinyi wawili, nataka kuwekea video hapa usikie vile jamaa na explain vizuri. After kusikia utoe maoni yenu, si unapanapana mdomo hivi kupinga au kusupport kitu. Sawa, sikizeni hii video.
Ile action by ODM is a proper action.
Meaning?
Proper sababu tuko na sheria, Political Parties Act, na kuna mawakili. Hata huyu mheshimiwa wa Tandaza pia ni wakili. The moment umeanza ku propagate policies za another political party, Political party, na uko kule unasema mimi ni mwanachama ODM lakini UDA wanafanya hivi, wanafanya hivi, I agree with what they are saying, basi chama chako cha kisiasa kitakuwa na right ya kukuuliza, "What is this thing you are saying?"
Political party.
Ya pili, vyama vyetu vya kisiasa wana katiba. Kwa hivyo pengine chama cha ODM kinazingatia namna katiba chake Kinasema, so that they take actions like
yake inasema.